Kwa mrefu, lakini kwanza tuchukue taarifa mbili tatu, ambapo mwanahabari mwenzangu Davis Mberia alikuwa ameenda anakwea kwea milima nafikiri ya Murang'a, manake kuna mashindano ya wakweaji milima na waendeshaji baiskeli. Ametangamana nao, basi anatuandalia taarifa ifuatayo. Davis Mberia, mambo yako yakoje na tutarajie nini kutoka kwa washiriki hao wakweaji mlima, alikadhalika waendeshaji baiskeli?
Shukran sana. Tupo katika kaunti ya Murang'a, eneo la Murang'a Gorges, ambako ni mahali ambako hasa waendesha baiskeli hawa wameweza kumaliza mbio zao ambazo walizianza saa 2 kamili. Ni baadhi tu ya msururu ambao unashirikisha mbio hizi za baiskeli sawia pia na mbio za mlimani ambazo zitakuwa zinaandaliwa siku ya Jumapili. Nitakuwa nazungumza nao waweze kunieleza ndani ya hayo masaa 2 walishuhudia yepi na hasa watakuwa na boresha wapi wakati hasa msururu huu unaendelea hadi siku hiyo ya Jumapili. Nizungumze tu na wawili watatu watueleze bwana, leo mambo yamekuwa vipi? Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina kwanza, kisha hii leo bwana, mambo yamekuwaje?
Kwa majina naitwa Sto. Leo imekuwa tu poa, although imekuwa na challenges kadhaa. Mlima imekuwa ngumu, although tumemanage. Imekuwa poa.
Kipi ambacho unahisi kwamba kimekuwa tofauti na mashindano mengine na msururu wa awali ambao umeshiriki?
Kwa leo imekuwa, ukiangalia huku ni mlima. Kwa hivyo imekuwa na njia stiff sana. Pia hiyo ndio imekuwa noma ya leo.
Asante sana. Kaka, tueleze tu jina lako, alafu leo bwana, naona umetulia, lakini ulipofika kijasho kilikuwa kinakutoka, imekuwaje?
Kwa majina naitwa Clinton Mwenda. Leo naweza sema terrain imekuwa tofauti na what we expected. Imekuwa na too many climbs, alafu on the drops tumekuwa na too many. Imekuwa more of professional and technical kushuka.
Unapoendelea sasa, unahisi kwamba utakuwa unarekebisha wapi?
I think mahali napaswa kufocus on ni the dropping part. Nijifunze zaidi kudrop kwa technical drops and pia nijifunze kuclimb better. Yes.
Asante sana. Umeendesha baiskeli umbali wa kilomita 44, kwako hii leo imekuwa vipi kitofauti?
Okay, nimeishuhudia mimi mwenyewe, lakini kweli challenging, lakini imekuwa tu mzuri.
Shukran sana. Hao tu ni baadhi tu ya wale waendesha baiskeli bwana, wawili watatu, lakini mara hii utaniruhusu nizungumze kwa lugha ya Kimombo. Welcome on Zilizala Viwanjani KTN News. Of course, just talk to us about today's experience, what really worked for you and what really didn't work for you today.
My name is Mushtaq. The steep area was really the hardest one. I think at some point I fell, but right now I know how to use the gears and how to use the brakes. So apparently you need to use the brake from the back so that you don't fall ahead.
Is it what you really expected today?
Not really, not really. But I would say if you want to test your strengths, this is the place to come. Yeah.
Ni mashindano ambayo na msururu ambao una hasa wapa waendesha baiskeli changamoto kubwa ya kupima uweledi wao. Kaka, karibu zaidi. Umetulia, lakini pakubwa siku ya kwanza tayari msururu umeshaanza. Hii utaizungumziaje?
Naweza sema in general imekuwa sawa. Tulikuwa na challenge kidogo terrain. Of course ukiongea kuhusu Murang'a, Murang'a ni kuna kuanga na soil erosion, so kuna njia zingine ambazo zime happen soil erosion, so hii inafanya ikuwe more challenge. Alafu pia Murang'a being elevation ya Murang'a inakuwa 1255, so kuna more climbing. Tumeanzia 900 na tumepanda mpaka 1255 meters. So watu wame climb sana, wame sweat na wamechoka, at least sahi wametulia. So tunatarajia more kesho.
Tarajia zaidi hapo kesho bwana. Tuzungumze tu na wengine watueleze, je, hali ya anga ilichangia zaidi na nyuzi joto ambazo zinashirikishwa humu ndani zipo vipi kwa upande wao? Karibu zaidi kwenye Zilizala. Tuanze tu kwa majina kisha uzungumzie mazima hasa msururu huu.
Majina ni Maxwell Muthomi. Aha, the climate kulikuwa na joto sana. Kwanza ukipanda inaitwaje? Inakuwa ngumu, unakuwa fatigued juu ya mlima hiyo joto, una sweat sana.
Una lose a lot of sugars, inakuwa ngumu juu hiyo joto. But tumemanage, ilikuwa tough but tumemanage, ilikuwa poa.
Kaka, kivyako ulijipanga na maji ama hukutarajia?
Nilikuwa nimejipanga na maji, nilikuwa najua eneo iko na joto sana. Yeah, it was really fun. Yeah.
Shukran zaidi. Haya, kuna sasa mwendesha baiskeli hapa mmoja katika msururu wa awali alishiriki kama mkwea mlima, lakini mara hii amesema kwamba nitashirikisha uweledi wangu katika kuendesha baiskeli. Karibu zaidi kwenye Zilizala. Tuanze kwa majina. Leo imekuwaje? Tofauti ipi ipo kati ya kuendesha baiskeli na kukwea mlima?
Asante sana. My name is Dr. Faith Mwende. I'm a mountaineer. Na nimesema ni pia naendesha baiskeli. The terrain was good because in all you need to have that mental strength, the resilience. The weather was good and also the teamwork, very nice. So everything teamwork, and then also that you just give all your best. So the elevation, the inclination was also good. Ile kupanda, kushuka, that giving that different strength and test. So it was good. Yeah.
Utawaambiaje wale waendesha baiskeli ambao wanaendesha tu baiskeli kule mitaani, mjini, ambao hawajafika maeneo ya kuvutia kama haya?
I think in everything, consistency is very important. So anything you're doing, come on, if you're doing a biking, just keep at it. Everything one step at a time.
Sasa nizungumze na washikadau ambao wamefaulisha haya yote kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Tayari siku ya kwanza tunaiona kwamba imetamatika. Waendesha baiskeli wamezungumzia mawili matatu, changamoto walizopitia na kule ambako wanahisi kwamba wanafaa kuboresha mapungufu yao. Kivyako bwana, tueleze tu ratiba inakakaaje? Kando na kuendesha baiskeli, kuna mbio za mlimani, inakaa vipi humu ndani?
Asante sana. Jina langu ni John Chirchir na tumefurahia leo tumeshiriki kwa trail series ambayo ni tumeenda, tumetembea, tumepanda mlima, tumekwea mlima na imekuwa si rahisi but imekuwa fun sana. Leo tuko Murang'a County. Tumeona beautiful gorges, tumepanda mlima, tumepanda miti hapa Kiambicho na tumefurahia sana na weather imekuwa mzuri. Kesho tutakuwa tukienda upande wa Kirinyaga, tutapitia Embu, Tharaka Nithi, Sunday tutakuwa Meru ambapo kutakuwa na mbio mountain runs. Yes, na hapo sasa tutapenda kuona adventure yenye iko tunakishirikiana na wengine wenye wataweza kutujoin ili tukimbie na tufurahie.
Pengine mwingine anajiuliza kwamba mbona mkaekeza zaidi kwa sekta ya michezo, nazungumzia kuendesha baiskeli na pia kutimka, kuuza hasa vivutio vikuu nchini.
Hiyo ni kwa sababu watu wanapenda sana kutembea na kuendesha baiskeli na kuna wenye unafurahia pia ukiendesha kwa pali si rahisi sana kama town, ukitoka nje unaye unafurahia. So kuna hiyo adventure bikes, mountain climbing bikes, hiyo tungependa kuonea sababu inafurahisha na pia unajipatia personal challenge yenye ukiovercome una feel accomplished.
Asante sana bwana na kila laheri.
Asante sana, nashukuru sana KTN. Karibu.
Huyo ni Bwana Chirchir akizamia matatu manne kuhusiana na hasa msururu huu ambao umeanza rasmi katika kaunti ya Murang'a na utakuwa unatamatikia kaunti ya kule Meru ambako mbio za kwa mlimani zitakuwa zinaangaziwa. Kumbuka kwamba mbio hizi zitakuwa za pili baada tu ya mbio zile za Barngetuny ambazo ziliandaliwa katika bonde la Ufa, na pakubwa zitakuwa zinavutia wengi wa wanariadha kutoka humu nchini na nchi jirani Afrika na hata kote duniani. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatizia kwa kiundani kuhusiana na jinsi kila siku matokeo na matukio jinsi yatakuwa yanajiri katika kaunti hizi zote ambazo msururu huu utakuwa unazuru. Kwako Hassan studioni.
Asante sana, ni mwenzangu huyo Davis Mberia akiwa maeneo ya Murang'a. Sijamuona akikwea mlima wowote, sijamuona akiendesha baisikeli yoyote. Yeye ni wa nini?